Unaoleta jibu kwa wanyonge, mume ya wajane, baba ya wayatima, nguvu ya wadhaifu, baraka kwa wenye wanadharauliwa. Jibu la maombi yetu ni wewe Yesu. Pokea sifa jioni ya leo. Zungumza nasi Roho Mtakatifu, kwa sababu neno lako inatosha kwetu. Kwa jina la Yesu. 31. Matendo ya Mitume 16 shairi yake ya 31. Msomaji,
Verset 31.
Verset 31.
Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 31, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Nasema hivi: Paul et Silas répondirent, crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille.
Hapa Paulo alikuwa akisema ya kwamba aamini Bwana Yesu Kristo na ataokolewa yeye na nyumba yake yote. Na sisi kama tumeokoka, sharti ya kwanza ni lazima tuokoke na nyumba zetu zote. Haina maana kama mama peke yake anaokoka, mume wake hajaokoka, watoto pia hawaokoki, pale ungali na matatizo makubwa sana na una vita ambao unaweza kupambana nao kwa maisha yako mpaka siku utakufa. Kwa sababu mtu mmoja kuokoka katika jamaa sio solution. Solution ni kwamba nyumba yote iokolewe na Bwana Yesu Kristo. Pale mnaweza kukaa mnaomba, ndio yenu itakuwa ndio na hapana yenu itakuwa hapana. Sasa kitu gani inasababisha majamaa ingine watu hawaokoki? Watu wangali wanafungwa, hawapendi kuamini Bwana Yesu. Tatizo ni nini? Ni mizimu ya jamaa, madhabahu ya jamaa, laana ya jamaa, vifungo ya jamaa. Unajua Wainstallateur mnitafutie kamba moja pale, kamba yenye haina kazi, mnipatie moja yenye haina kazi, na waonesha mfano, kwa sababu mimi ni mwalimu. Mwalimu lazima afundishe vitu vingine pratiquement. Amen, amen. Okay. Ninasi kuja hapa vijana. Bo, unaona katika maisha yako unaweza kuwa kama mfano ya huyo kijana. Angalia kule. Hapa mimi ndio na kontrole maisha yake. Nikipenda nimwachilie aende, anaenda. Nikitaka rudi kwenye niko, atarudi. Amen, amen. Ndio kuna watu wengi katika familia wapo hivi chini ya sheria ya familia, chini ya vifungo ya familia, chini ya madhabahu ya familia, chini ya kamba ya familia. Unatoka kwenu Nyabirima au kwenu ni kule wapi kama mavilaje huko sijui Masisi, kwenu ni kule nani Ishasha, kwenu ni kule kale kamgini ya kwenda njia Butembo kupita park ndio nini Kanyabayonga, na kwenu ni kule mbele ya Kanyabayonga tena mwingine gani Kaina, na mbele ya Kaina kuna nini Kirumba, alafu kupita Kirumba tena kuna mwingine kubwa nini Lubero. Mbele ya kupika Lubero, munazijua. Sasa bana kuachilia, umetufikia wapi? Goma. Anja enda simama pale, unafurahia maisha. Nimetoka ku village nimefika Goma. Unafurahia Goma, unaanza tumika Goma, unaanza gusa kufranga. Siku sheria kweli tatomboka, inakuwa kutafuta Goma, rudia marsha na arrière.
Inakurudisha tena maisha yale yale ya Nyabirima. Ndio kama Paulo alisema ukiokoka okoka na jamaa kwa yote. Paulo yuko na raison. Kwa sababu ndani ya familia kama mungali chini ya sheria ya kamba ya kizalikio, hata uende Bulaya kamba ile itakurudisha hapo. Unaweza ishi hapa Goma, lakini maisha yako na mtu nyalibakia kule iko sawa sawa. Hauyaona watu wa vile. Unakuta mtu alifika hapa, alianza maisha mzuri, lakini ghafla tu maisha yanabomoka, nawe na mtu wa village muko même niveau, wa kusaidia mwingine haiko. Ukikutana wa village kabaka ya kilio, akitambua kwamba nimefungwa, akipata ile mafundisho siku atatambua. Alafu Yesu, wakati watumishi wa Mungu wataita Yesu, alafu Yesu anafanya nini? Anamfungula. So Yesu anamfungula, Yesu anamwambia kamata njia, uendelee, ubarikiwe na ufanikiwe. Katika chama yetu hatuendeleake, hatuolewake, hatugusake franga, hatubarikiwake, hatujengake nyumba. Ndani ya familia yetu hatukuwake hivi. Ujue ungali mfungwa chini ya sheria ya jamaa. Uliza aliye pembeni yako, kamba yako Yesu ashakakata. Tu seras sauvé toi et ta famille. Leo tunareklame familia yetu yote, kamba inayokufunga ikatike kwa jina la Yesu. Mwambie aliye pembeni yako, sitarudia na kamba leo. Haleluya. Kuna watu kazi kidogo, kazi inaharibika. Hata alime wa pembeni yake atavuna, yake itakauka. Unafungua kahala hapa, unahusisha tomate, onyo, matunda aina kile mbalimbali unahusisha. Utaona yao mwenzako inaendelea, lakini yako kwa sababu mikono yako iko chini ya sheria, bali kadhaa iliendelee. Ukiuzisha 2000 francs unarangura chakula munakula, kapitali una meza, na kesho yake unabeba na kitanda ya kahala unarudisha kunyumba, biashara inaishia pale. Problemi nini? Usiseme oh, Mungu asikiake maombi yangu. Haiko problemi yako na Mungu, problemi haujawekwa huru. Biblia inasema mutajua kweli na kweli itawaweka huru. Leo kweli tunakuhubiri ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Tusome Matendo 7:51. Hii maverse niko nakupa itakusaidia na itasaidia jamaa yako. Ulinde ile verse mzuri. Matendo 7:31 inasema nini?
Matendo katika jina la Yesu.
Amen.
Homme au cou rapide, incirconcis de cœur et d'oreille, vous vous opposez toujours au Saint-Esprit. Ce que vos péchés, ce que vos pères ont été, vous l'êtes aussi.
Aha, achia kwa.
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Biblia inasema haitahiriwa. Manake hapa wanataka kusema nini? Paulo anataka kusema kwamba kuna watu wengine hata anaweza kuja kanisani anasikia neno, lakini pale ile neno imsaidie, ile neno anaitupa na roho yake haiwezi kupokea ile neno, alafu ule mtu anafanana baba yake mzazi jinsi alikuwaka, jinsi alikuwa moyo mgumu, na yule mtu naye ni vile vile kama baba yake.
Mie katika maisha yangu siwezi kufanana mama yangu, kama nakufanana kwa sura sawa, lakini kitabia mimi naiga tabia ya Yesu Kristo. Mwisho pale. Haleluya. Paulo anarejelea nasema masikio yenu na mioyo yenu haitahiriwe, ndio kwa maana nyinyi mnafanana na baba zenu. Katika maisha yako usifanane mtu ya jamaa. Mamako kama aliolewaka mubaya, wewe olewa mzuri. Ah, amen yenu chef de quartier. Tosha jamaa yako kwa maskini. Haleluya kanisa. Mwambie aliye pembeni yako tosha jamaa kukushimu. Reverend pasteur wetu titulaire siko pale. Anasema katika familia yake hakuna mtu amewahi kuhubiri injili akamate Biblia hivi atangaze neno. Yeye ndio wa kwanza. Si ametoka iniki katika familia yake. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Sema niko inike. Kama mama yako haiko locataire, ile ni yake. Kama ndugu zako hawakumaliza masomo, ile ni wao. Kama hawakugusa pesa, ile ni wao. Lakini wewe kuwa tofauti na watu wa kwenu. Ninatangaza kuwa tofauti, kuwa tofauti, kuwa tofauti, kuwa tofauti. Ifanyikake ianze na wewe. Ianze na wewe. Kama unaamini, simama, shangilia. Haleluya. Haleluya. Kama mama yako alizala na uchungu, wewe zala na furaha. Kama baba yako alitosha jasho kuwasomesha, wewe somesha watoto wako mpaka mwisho zao. Ninatangaza ifanyike vile kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua wakati mwingine naomba kuchochea imani yako, imani yako iseme zaidi ya kitu yenye uko nayo. Hata una nyumba, anza dessiner plan ya nyumba yako kwa karatasi. Haleluya. Engineer Thierry kwa. Mbona wote wametoroka ibada? Sione mwongozi, sione Thierry. Kwa hatari. Haleluya. Washengai mbele ajenge nyumba anataka kukaratasi. Ba engineer wanataka dessiner kwa karatasi. Leo mimi nakufundisha imani ya Bashiri. Mwambie aliye pembeni yako imani ya Bashiri.
Imani ya Bashiri.
Anza dessiner nyumba yako jinsi itafanana kwa karatasi. Ijapo hauna endo la dessiner. Unajua wakati nilipojenga nyumba yangu, nyumba ya pili moja ambayo nilirithi kutoka kwa baba na ingine ambayo nimejenga Kinshasa, nilikuwa na niko Tanzania, mhubiri mmoja mzungu alituhubiriaka sur la folie de la foi, kimazimu ya imani. Eh bwana, nilirudia nyumbani nikachukua karatasi na kalamu nikaanza kuchora nyumba, na sina dai dola, ninachora nyumba jinsi itakuwa. Nikaenda kwenye sheria nikamwambia corriger hii plan ya nyumba yangu. Akacorriger. Akaniambia hii nyumba utajenga wapi? Nasema kwetu Kinshasa. Eh bwana, nikakamata ile plan nikaanza kuombea, kaanza kuombea, kuombea. Leo hii ile nyumba ishasimama. Hapana kukuwa na ogopa, kwa sababu katika familia yako watu wanatesekaka na wanaogopa ya kwamba na wewe utateseka kama watu wa kwenu. Ukifanya vile umepinga imani yako.
Na moja inasema hivi: azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe,
Mwenye anazaa mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe.
wala baba wa mpumbavu hana furaha. Amina.
Baba wa mpumbavu hana furaha. Haiko mwenyewe mimi nasema. Haleluya.
Baba yako asigonjwe tension, mama yako asigonjwe tension, kuwe tofauti nao ili usaidie yake wazazi yako, ili usaidie walio kwenu, uwe tofauti. Mimi nakwambia magharibi ya leo, change priere yako, mwambie Mungu, hii mwaka anza na mimi, ili mimi nikuwe Yusufu ya jamaa yangu, unifanye tofauti na watu wa kwetu. Mungu anaweza kukubadilisha na anakufanya tofauti na watu wa kwenu.
Amen.
Haleluya. Baba, ukizala kiwerewere utakuwa na furaha kweli? Unazala msichana malaya utakuwa na furaha kweli? Kila siku anabeba mimba, anakuletea mjukuu ya kibandi nyumbani. Kesho kutu tena anabeba ingine, anakuletea ingine wa pili. Utakuwa na furaha kweli? Wakati unaona mtoto wa jirani yako analunga, anavala voile, bebe bako ni mimba ya kibandi. Mzazi wa vile nakufaka mbio. Si unasikia tu. Na wewe na nyie wote mumekaa, kila mtu tafuta ukwe tofauti ili usaidie watu wa kweli. Mungu akukuokoa bure kukuleta kanisani. Mungu amekuleta kanisani ili kiroho ukamilike na kimwili pia ubadilike, usaidie walio pembeni yako. Unaanza mimi hizi niko nahubiri hapa, mamangu alikuwa hai kama na faraka hai. Kama namfalisha udongo nao ni fomu. Mamangu alikuwa hai. Bangeliwaza ni mamake minister. Je, ningelifanya chini na juu avai kizi mie mimi napenda. Mewe mamako uko na kamwae hata kununua kitenge ya $10 unashindwa kuvalisha mamako, mama aliyekupa uzima. Baba yako anashindwa kupata hata chemise. Sikia nikwambie kitu. Kuna baraka nyingine haitokei kwa kinywa watumishi wa Mungu. Kuna baraka nyingine inatoka kwa kinywa ya mzazi aliyekuzaa. Baba yako au mama yako akisema mtoto wangu ubarikiwe kupita watoto wote, neema ya Mungu ishinikize maisha yako mahali popote utaenda, uweze kila kitu ambayo utagusa. Ndugu yangu, ile neno Mungu naye anasemaka ndio ifanyike vile. Tusome, haiko mimi nasema. Kamata kitabu ya Mwanzo 30, Genèse chapitre 30 verset 13. Mwanzo 30:13. Français asome na Swahili anasoma. Amen.
Léa dit que je suis heureuse, car les filles me diront heureuse. Et elle appela au nom d'Aser. Amen.
Amen.
9 verse yake ya 31 inasema hivi: Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa naye, akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Amen.
Endelea.
Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake Reubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda.
Achia. Unasemaka nini neno ya kwanza wakati wanakupokeza mtoto kumkono? Ulisemaka nini? Leo mtatubu hapo, mtatubu leo. Haleluya. Kuna wamama wengi hawajui siri. Ukitaka mtoto wako akue maisha mzuri, wakati unazaa kwa maternite, kama leo magharibi, wamama wote mwenye mko na mimba, siku utazaa, shika hii neno mzuri. Wakati akushezi anatayarisha mtoto, anakupatia mara ya kwanza, sema neno yenye itafanyika kwa maisha ule mtoto. Lea alijua hii siri, ndio kwa maana Lea walipompa mtoto wa kwanza, Lea akapokea Rubeni, akamwambia mara hii mume wangu atashikamana na mimi. Na Lea akampatia jina ya Rubeni. Haiko baba ndio alimpatia jina, lakini alimupa mtoto.
Kufatana ufunuo enye Mungu alimupa. Ndio kwa maana Rubeni akawa mtoto wa kwanza mwenye nguvu, kwa sababu alitoka ndani ya roho ya mama yake na Lea akambariki. Lakini wewe wanakupa mtoto, unafurahi tu, unafurahi kuangalia mtoto na macho. Sema neno ya unabii juu ya mtoto wako. Baraka ya kwanza inatoka kwenye mzazi. Mzazi iko Mungu wa dunia. Mtoto mwenye anadharau mzazi anajitafutia kufa, na Biblia inasema siku za ule mtoto itakuwa mfupi hapa duniani. Ndio nakuta wajene mingi wanakufa. Chanzo ya kifo ya wajene wingi ni dhambi ya kutokusikia konsei ya mzazi. Mzazi akikwambia mtoto wangu acha, sikia. Akikwambia hapana, sikia. Tulienda ubiri cha vinyonge, nikakuta dada moja, nilipohubiri neno akakuja kwangu kuniona, akaniambia, pasteri nisaidie, hatukukuwa najua kumbe katika familia yetu sie wote na madada yangu na makaka yangu wote tushakalaniwa. Mimi namuuliza unalaaniwa na nini? Anasema tulikosea baba yetu sana. Baba yao anaikala kule kwenye mji wanaita Buoni, juu ya mlima cha Vinyonge iko chini, alafu juu ya mlima kule wanaita Buoni. Ule dada akasema siku moja walikuwa na sherehe ya harusi ya mdogo wao, baba akaomba wamnunulie koti, alafu kaka yake akasema yeye hana pesa, badada wote wakasema hawana pesa, wakamwambia baba avale nguo ya zamani. Baba akatomboka akakasirika, akasema na ile harusi sitaenda hapo. Sasa watoto wakati wanaona baba anakataa kwenda kuna harusi ya mdogo wao, wakamwambia baba, ukikataa na sisi tunakukataa. Ikaleta ugomvi, wakaja kokotana mpaka mmoja wao akatukana baba. Wakati alitukana baba, baba akasema mimi ambaye nimewazaa unanitukana mimi? Baba alitosha nguo yote kumwili, akatembea chini na matako mbele yao, akaburuzana chini, baba akaburuzana chini, baba akaburuzana chini. Baba anapiga pacha yake akasema, kama mlitokaka kukiuno yangu, muende muolewe, muende kote, lakini hamtapataka kitu. Katika familia yote hakuna mtu ataiko na velo, banateseka. Kakabo mkubwa alisoma mpaka amemaliza universite, lakini atapata kazi wapi? Ni grand chukudere kumuji wa Beni. Wewe mwenye umemaliza lisasi lakini chukudere haiko laana hii. Wakati dada yule aliposikia neno akaita wakakake wote, tukutane hapa cha Vinyonge mkuu haraka mbele dimasha hii afika. Bandugu zake wote wakakuja, batoto 11 bakaikala, lakini ukibaona hivi na macho wote wanafanana umaskini kabisa ya kutosha. Alafu wanaanza kueleza, ndugu yangu, tulikuwa pale na mapasteri wa Chavinyonge, wakati wanaeleza nikasikia mwili baridi. Nikauliza neno moja, baba yenu angali hai? Akasema ndio angali hai. Okay, kama yupo hai, solution ni moja, mupande nyie wote kumlima, mununue koti ya mpya, mununue viatu, mununue chemise na mutafute mbuzi, mupande kukilima mwende ombea baba yenu msamaha. Bakapanda mlimani. Heureusement walikuwa watu wa kutii. Deliverance ingine bakisha fungua simu tii. Bakapanda mlimani, bakakutana bababu. Baba alipoona watoto wote wanakuja, sema ah, ni habari gani mmekuja nyie wote? Baba naye amesahau kwa kweli imepita miaka kisa alishakalaani watoto. Watoto walipoona baba yao wote wakaanguka kumagoti. Baba kukiwanja habakuingia na kunyumba, salamu tu kusalimiana kuti yeye basi kumagoti. Kila mtu anaanza mwanga machozi.
Banalia, baba utusamehe. Wengine wanamkamata baba kumiguu, wanaanza kulalamika na kulia, walilia saa mrefu. Wakati wamemaliza kulia, baba akauliza ni nini? Asema baba, kumbuka mwaka fulani ulitoshaka nguo kumwili, ukasema mahali popote tutahangaika kumaisha hatutapataka kitu. Leo baba tumeteseka, ona kisu tunafanana, hakuna mtu mwenye nafanana hata pesa hata kidogo. Baba akasema, mmeshitambua leo, kadiri mmeshitambua, alinye bote mwikale chini. Bakaikala. Baba akaenda kamata nini? Akaenda kamata kiti naye akaikala. Akaanza kumwambia, anasema nyie, hata ungeliokoka, hata uende ubatiziwa mara 10, kama amungelirudi kwangu, maisha yenu haingelifunguka. Ndio baba akaanza kukumbatia mtoto wa kwanza, anasema neno la baraka juu yake. Wa pili anasema neno juu yake, mpaka wa 11 akamaliza yote kusema neno la baraka juu yao. Alafu baba akakamata maji akakunywa, akawapatia ile maji wote wapitishe wakunywe wote, wakakunywa. Akasema bo, ile mbuzi umeleta kwa kuonesha jinsi nimewasamehe, mchinje ile mbuzi tukule kifamilia, msamaha nilishawasamehe. Na wakati wanamaliza kukula, baba akamwambia nini? Sai mtatoka hapa, kila mtu aende fanyikiwa, atajirike ili munisaidiane. Wakarudia wakatukuta pale, na sisi kama watumishi wa Mungu tukawaombea rehema ya Mungu. Wakati tumewaombea rehema ya Mungu, ule wa Beni kurudia tu Beni 2 semaines nyuma, akaniita akaniambia, papa, Mungu wako ametenda muujiza hapa sai wameniangaje kwa ONG Oxfam, mimi ndio chef de dépôt. Leo wote katika familia yao walishabarikiwa. Mwingine yuko Butembo amefungula duka. Problemu ni nini? Ukikosea mzazi yako umejifungia baraka chini ya jua. Hata uombe namna gani, mpaka urudie uombe msamaha kwa baba mzazi. Baba yako hata kuwe kilema ni baba yako. Baba yako hata kama hana licho ni baba yako. Hata kama mama yako anazeeka namna gani, ni ulitokaka mtumbu yake. Lea alijua hii siri. Lea akaja bariki Rubeni na akampa jina. Akasema marehemu mume wangu atashikamana na mimi, atanipenda. Ndio maana ya Rubeni ni kusema nini? Upendo. Maana ya Rubeni ni kusema upendo. Akazala mtoto wa pili kwa jina la Simeoni, hatuna wakati ya kusoma. Na akasema mara hii bwanangu atanishika, atanikamata na nani? Na Valeri. Akampatia jina. Akazala watatu, akampatia jina. Alipofika kwa mtoto wa mwisho, juu Mungu afunge tumbo yake asizale, mtoto wa nne akampa jina lake Yuda. Yuda maana yake nini? Si mnajua? Maana ya Yuda ni kusema sifa, la louange, sifa. Ndio akampa, ndio akasema mara hii nitamsifu Bwana. Ndio kwa maana Yesu alizaliwa mkabila ya nani? Ya Yuda. Yesu alizaliwa mjamaa ya sifa. Ndio kwa maana leo sisi wote tunamsifu Yesu kama mfalme wa wafalme, kwa sababu alitoka mjamaa ya sifa. Kanisa, haleluya. Ona mpaka pale Yakobo haya bariki hata mtoto mmoja. Yakobo ni kimya, na kweli sisi wanaume tunafika ku maternité retard. Hakuna mwanaume mwenye anafunguliaka mke wake azale na iko naona iko rara. Wanaume wengi anabakia kunyumba, wanamwita alo, mke wako ashazala. Njoo pale naona baba anarepaseka koti kashemizi yake. Mwanaume sasa anaenda naona mtoto. Unaenda ona mtoto mwenye mtoto alishabeba mtoto kukifua zamani. Ndio kwa maana wanasemaka leo batoto mingi ni ya mama, si ba papa. Tuachane kupiga kifua watoto yangu, watoto yangu. Kwanza.
Ku maternité ulifika retard. Mama, ningelikuwa nyewe ningelipiga hata makofi. Tusogea. Nakuta mama na msika yake njo biko napigana. Mama nakunja ngumi, msika naye nakunja ngumi. Sasa mie mwenye sina mama, ile kitu kaniluma koroho. Nikasema ah! Nikauliza mwenye biko basi huyu banani banapigana, si mama yake ule. Njo biko napigana na msika yake. Nikasema ha! Hii ni jambo gani? Reverend, nilisogea. Nilifungula watu nikaingia, nikabamba ule masika makofi. Nikamtia box. Akaanguka, nikamsimamisha tena box. Nikamsimamisha tena box. Sura yake ikavimba. Watu wakasema, hey, pika pika eh. Nikamsimamisha, ambia wewe, huyu ni nani wako? Ni mama yangu, mama yangu, mama yangu. Basi huko unapigana na mamako una haya wewe. Batu wakasema mkorishe. Ule msika nilipompiga sana njoo akajitambua. Ah, batu wote wanauliza ule mwenye kuna mpiga ni nani? Nikasema mie niko yatima. Mamangu alinizalaka lakini sikumuonaka na yeye hakunionaka. Tuliachana niko maternité, alafu kisi huyu kuna mama aliye hai anakunja ngumi mbele mamake. Ili musika aliposikia yatima ndio kuna mpiga, musika akashuka kwa magoti. Akasema mama, mama, omwe uniite ta boy wako, sistahili kukuita mama. Unisamehe, sitarudiaka tena. Mamake akamkumbatia, bado mama tu ni mama. Anamkumbatia na msamehe. Lakini ukikunja ngumi mbele ya babako vile atakumaliza. Haleluya. Babako akuwa mrefu sana reverend hapa, si atakunyonga.
Kwa neema ya Bwana hii mwaka, kama ungali na neema mzazi wako wiko, tenda tendo. Mnakumbuka Yakobo na Esau. Mnakumbuka kilio cha Yakobo cha Esau. Alitafuta neno la baraka kwa nani? Alienda winda, lakini anakuta baraka yake imekwenda. Kumbuka mzazi wako, mtamkishe aseme neno moja nini ya baraka. Hiyo ni amina mchungaji.
Sana. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Papa, sema neno moja baraka juu yangu. Ukimwambia babako vile, babako hawezi kataa na mamako hawezi kataa. Unashuka mbele ya mama, sema hata neno la baraka juu yangu. Atasema mtoto wangu, mimi nakubariki. Maisha yako ikuwe mzuri, maisha yako ikuwe tofauti na wengine. Na ile ile neno atakwambia itatimilika kwa jina la Yesu. Kutokuendelea ingine ni kufuatana na hali yenye uko naishi na wazazi yako. Amweke ukweke balisha kufa, kama bamekufa basi Mungu yupo atakubariki. Lakini kama unaishi tena mtu mwenye ni mkubwa kwako kama mzazi au kama mama, ule tayari ni mama yako. Mungu atusaidie sana. Baba alikuwa kubariki watoto yake wakati anakaribia njoo kufa. Ndio Yakobo akaita watoto yake wote 12. Ukisoma pale kwa Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza, Genèse 49 pale ndio utaona baba sasa wakati luholo inakaribia ndio akasema na miliola bana bae mkuu hapa njoo anaanza kubariki Rubeni, wewe utakuwa hivi, Simeoni utakuwa hivi, Lawi utakuwa hivi, Na wewe Yuda utakuwa hivi. Akabariki watoto wa Lea, akaenda kwa watoto wa bajakazi, akaenda na mtoto ya Rakeli. Alipomaliza kuwabariki akakata roho. Lakini mwenye alibariki tangia kuzaliwa kwao ilikuwa Lea. Na we mama leo enda bariki watoto yako. Nyie mama njoo kwanza kulaani. We kadiri unanitesa na wewe utaolewaka, tutaona kisu watoto wako watakutesa. Tayari umemlaani. We imbwa we, wakati unaita mtoto wako imbwa, esprit ya chien, esprit ya imbwa itaingia ndani mwake. Kiwerewere atakuwa kiwerewere, mkosa akili atakosa akili. Hata mtoto amefanya makosa gani, usitoshe neno la laana kwa kinywa yako. Siku moja na tuko Tanzania, mama moja anakasirika, akamwambia binti wake, anasema kadiri unatoka, nilikukataza usitoke, kadiri unatoka hautatia miguu yako tena ndani ya nyumba yangu, tutaona kama utafika hapo. Kumbe amefungia mtoto maisha. Mtoto alipoenda kutoka kwenye alienda, anataka kuvuka barabara, gari kamgonga, pufu, anakufa. Abakumrudisha nyumbani. Unajua kukapitali mara mama ite anaenda wapi? Kumorgue. Si mama alisema asitie miguu kunyumba. Kumorgue, kutoka kumorgue alimaziko direct. Mwenye aliua ni mama. Hata mtoto wako iko na tabia mbaya namna gani? Mimi hapa Butembo nimewahi kuongoza mama moja, nikamwambia mama ule alikaribu afunge vitu arudi kwao. Ule mama mume wake anamfanya hivi, mlevi, kila siku analeta mume nyumbani na shareti. Mama anasema mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu. Naambia mama, ukienda kwenu nani ataokoa huyu mume? Wewe si umeokoka, okoa huyu, nitamuokoa namna gani? Kwa masemi yako. Niseme namna gani? Nasema kila siku akimleta kilewa umgusi, umwambie nini? Mume wangu, kuko siku pombe hii utaichukiaka na utatumikia Mungu. Utatumikia Mungu, utakuwa mtu wa maana kabisa. Kila siku kwenda mwambia tu hivi, utaachaka pombe tu, kuko siku utakutanaka na Yesu. Mama akisema mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akiniambia Baba Mark, nishachoka kusema abadilikake tena, kuna kunywa sana. Mimi nasema endelea. Mama kaendelea, mama kaendelea. Katika kuendelea hiyo, kuko siku bwana alienda kunywa pombe na marafiki zake. Alipofika kwenye pombe anakuta marafiki zake biko na kunywa, bakamumiminia kuferi. Mzee anakamata vere anatia kinywani. Sa tone ya kwanza tu ya pombe ilifika kwa estoma, estoma na vurugana, bwana katapika, anatapika damu base yako yao. Balezi wengine wanashtuka, ushagonjwa. Asa hapana, jana kosi nilikula kitu nyai kupenda robo ile haiko mimi na kitu kingine nimeweka kuferi. Anakamata ya pili atie hivi, huwa damu. Mzee akasema hapana, tunakupeleka kwa hospitali. Bana mkimbiza balevi wenzake, bana mbeba kwa hospitali. Banafika naye kwa daktari. Daktari naye Mungu akaingia mu mapare ya daktari. Daktari banampeleka, banachukua ile kipande ya makrasha na madamu yake kwenda naye kwa laboratoire kwenda pima, banaenda angalia mapafu, maini, figo yote ilishaoza. Daktari anamwambia ndugu yangu, unabakia na siku 7 unakata roho. Siku 7. Siku 7. Wasema hapa duniani uko na siku 7. Mwanaume anafungula macho, daktari, wewe unasema nini? Mbona niko na nguvu sasa? Uko na nguvu hapo. Vyote vya ndani ya tumbo yako imeoza. Bwana anafungula macho, anaangalia juu. Daktari anasema ukipenda kuishi tangia sasa kunywa maziwa mingi na uache pombe. Banampa condition ngapi? Mbili. Kunywa pombe umebakia na siku ngapi? 7. Ukitaka kuishi acha pombe, kunywa nini? Bwana narudiaka 22 Ile siku bwana anarudia sese. Bibi yake anamuona, anaangalia mtu kunarudia kama mwenye walimwagia maji. Ase, chérie, saa hii unarudia saa hii kuko nini? Ase, niache kwanza. Niache. Anaenda kusalo na ikala. Sasa ikala kusalo, bibi yake anamfuata pale, muuliza, kuko nini? Unakufa nini? Ase, nilikuwa kwa hospitali. Unagonjwa? Ase, tulienda onja tu pombe, kukunywa pombe, ni kutia tu kidogo, nilitapika damu mara mbili. Ndio bana nikimbiza kwa hospitali, daktari anasema kila kitu ndani ya tumbo ishaoza. Ananiambia hapa duniani nimebakia na siku 7. Hivi mke wangu mimi nakufa. Mwanamke pale anaiko na msikilizi, kisha akasema lakini daktari anasema nikitaka kuishi niache pombe nikunywe maziwa mingi. Mwanamke mara basi, haleluya. Mwanamke anajua roho yake maombi yake imetimilika. Mwanamke anamwambia nikuletee maziwa. Ndio, kimbia haraka kuduka leta maziwa. Bana mimina kopo mzima, anapiga yote. Nilete ingine, weka nitakunywa nyuma. Mtu anaanza shida kunyumba, chupa ya maziwa pembeni yake. Na mpaka leo anaishi, lakini yeye na pombe inaisha. Maneno ya kinywa yako ina mamlaka. Kwa sababu umeokoka, ndani mwako kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Sema tu, lakini kwa namna ya mzuri. Usilaani, usikasirike na usimwambie mtu neno ambaye itaribisha kesho yake. Mimi nakumbukaga babangu wakati kila mara alikuwa ananipeleka kwa masomo. Siku moja alienda tosha kwa masomo, ananirudisha nyumbani. Tumekala sisi wawili kusalo. Baba yangu akaingia akaniambia nini? Mtoto wangu, mimi nataka nikuachie urithi yenye itakuwa urithi yako, uwekake uchunge mzuri. Moroni kasema, vya nataka kuniachia nyumba. Vya akaingia kushamre, akaenda leta Biblia. Bameambale mzuri, akanipatia Biblia. Akaambia hii isitokake kinywani mwako. Soma usiku na mchana, utaendaka mbali na utajulikana na watu wengi kupitia hii. Hii ndio urithi inapita pesa, inapita na hii nyumba nimekuachia. Hii nyumba ni yako. Kumbe alikuwa ananilaga. Nyuma siku kidogo wakafanya aksida akakufa. Ile Biblia pastor ningali nao mpaka leo. Kama niko nyumbani mimi nakamataka ile njo mimi na prepare nayo seminaire. Lakini nikivoyage mimi narudisha kuvalizi. Juu ilikuwa inanikumbusha neno yenye babangu aliniambia. Wewe babako alikuachia nini? Laana, Buima, Irisi, Lubete, Ngunza. Ay, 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 ay. Halo, munisikie? Eske katikati nani? Ushakaenda kwa mafumo na ukitoka hapo upendi kujionesha, Mungu atakuonyesha yeye peke usiku. Mwenye ashaenda kwa mafumo, shimama. Nani mwingine? Shimama dada, usiogope mtu, ni kwa ajili ya deliverance yako. Kuna watu wengine wanajifichaka asitoke hadharani, kumbe unajificha laana kwa maisha yako. Ushakaenda kwa wafumu, bashaka kupa. Dada, pita mbele, tukuombee. Watumishi wa Mungu mpande kwa madhabahu. Mwache pale. Watumishi wa Mungu mkuje huko tusaidiane. Ushakaenda kwa wafumu, hata ujifiche, nitaomba Mikaeli leo usiku akupige fimbo.
Kategoria pili, wewe ushakatosha mimba, awaya kuombea rehema kuya ushakakata mimba na wewe ushakaenda kubafumu. Sasa unakia fanya nini? Na ukijificha haitakusaidia kitu. Mimi Mungu anapendeza watu wa kujiweka wazi, na utaona utofauti katikati ya maisha yako nyuma ya hii maombi, utaona utofauti.
Okasio ikifika usicheze nayo. Usiku katika ndoto zangu yenye nililota ni hii. Niliambiwa, unajua maana ya baba? Hakujiita mama, alijiita nani? Baba. Sababu baba ni mwenye kubariki. Alafu uko baba hauyatamkia mtoto wako baraka. Simama leo, simama, sema leo napenda mimi kama baba. Leo ni tofauti na siku nyingine. Simama, kinywa chako mama kianze kutamkia watoto wako baraka. Ulikasirika mubaya, ndio ukawatamkia mabaya. Simama. Ndiyo, hata kama huko kanisani haukumeka.
Kuna wale tuliita mara ya kwanza, lakini wengine mtabaki nyuma, maana tunaomba hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuingilie haya maombi. Tunainua mikono yetu juu, sisi ambao tumekuja hapa. Bwana Yesu, kiri na sauti kubwa, hapana kusema naoga. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa laana nilizobeba na laana nilizotoa. Yesu Kristo,